Nyuki ukufie kwa mzinga. Nimekuja kuona watu wa Nyanza walifuata ahadi za Ruto tenga tenga. Saa hii sasa wamekufia kwa zile maahadi. Mimi wacha niwaambie watu wa Nyanza, haki kusema kweli kabisa, watu wa Nyanza mliona vile Ruto ametenga tenga Central.
Ongea na Wakenya, sio Wanyanza.
Saa hii watu wa Central wameshamgeuka, pia nyinyi mmekuja kutengewa. Ruto ile miradi alianzisha tujaiona ameimaliza. Ruto ataendelea kupanda juu ya gari na nyinyi mtaendelea kukaa tu pale kwa maisha ya shida. Ataendelea kutembea. Rigathi Gachagua ameona kina Mramba, sasa hivi anatembea na Ruto ili sasa aweze kujulikana. Wacha niwaambie watu wa Nyanza, mimi hata nashangaa na watu wa Western ambaye pia Ruto alienda kukaribishwa ati kwa sababu ya Oparanya. Oparanya anasimama anasema lazima tulipe nini?
Hustler Fund.
Hustler Fund. Wacha nikwambie Oparanya, endelea kuoa. Sasa hivi uko na bibi watatu, ongeza wakwe 10. Maana sasa ndo mmeenda kupanua matumbo kwa sababu mmewekwa kwa serikali. Hii serikali itawatafuna. Hii serikali ni kama mamba, itawameza. Itawameza na tumeongojea. Mimi nashangaa sana ati watu tunaanza kusema hey, Joho ameingia kwa serikali.
Kama umeshindwa kukaa hapa,
Wacha nikwambie, hawa ni mabilionea bwana. Sisi tuko tunasuffer hapa.
enda nyumbani.
We are suffering here. Tunachukua mabilionea tunaweka hapo. Gen Z ikipigana haikuwa inapigana ati mabilionea ndio wawekwe hapo, ni masafara.
Waambie, waambie.
Waambie.
Itakuwaje mabilionea? Mtu kama Joho ako na 2 billion and above anawekwa hapo. Wacha nikwambie, mbona hata yani, to be sincerely, hii ni Kenya gani tunaenda? Mtu unakuja unapata mtu ako na 7.9 million, mwingine ako na sijui ako na miaka 31 na ako na 32 million.
Milioni.
Mnakuja kusema ati ni Gen Z. Which Gen Z? Gen Z ni sisi tunasuffer, we are suffering here. Tunalala njaa, tunafungiwa manyumba, tunakuja hapa.
Waambie.
Mimi I can't praise, mimi sita praise mwanasiasa. I wazi wazi, nilisomeshwa na wazazi niwasaidie, sio niende kuinamia wanasiasa.
Napenda hiyo roho.
Tunakuambia Joho bwana, nyinyi mumetafuna Kenya, mumeimaliza. Oparanya mumetafuna Kenya, mumeimaliza.
Waambie.
Opiyo Wandayi mumetafuna Kenya, mmeimaliza. Mbadi mmetafuna Kenya, mmeimaliza. Wakenya wanalia each and every time. Kenyans are suffering. Kenyans are crying and shedding tears every time.
Ni kubaya.
Tutafanya nini? Na sisi mnakuja kusema tu praise sijui Rais Ruto. Mimi wacha nikwambie, mimi sitakubali. Na tukiangalia mimi wacha hata sasa wacha niongee. Wamama wetu wanakaa hapa kwa mawe, wakienda kufulia maoria ni shilingi 100. Atalipa aje nyumba? Atalisha aje watoto? Ukiangalia mwingine hapa ni Atwoli Tumbocrat, hawezi tetea Wakenya, anatetea tu watu wengine. Mlieka Duale hapo na Oria wamejaa kwa serikali. Wacha tuwaambie tumekasirika Wakenya bwana. Sasa hii tunasema kama mtatupatia kazi, hata hiyo ODM itakuwa ni kama shimo la sahau, itakuwa ni kama maiti.
Eh, hawa.
KANU sasa hii ni maiti, hata ODM tunasema itakuwa maiti.
Tutawaendea. Kabisa.
Thank you.